Obado ni kiongozi mkimya ambaye asiyesema sana, ambaye kuibuka kwake kwa ghafla kisiasa huenda kukawa sawa na kuteremka kwa ghafla vilevile, iwapo masaibu yanayomzonga kwa sasa yatamwendea mrama. Misimu ya tatu ya 2017, 18 na sasa 2020 inaonekana kuwa ndiyo vipindi ambavyo huenda vikavurugika ama vikaivuruga ile nyota yake ya uongozi, ikiwa mawimbi yanamkabili yanaashiria chochote kile. Lakini je, Obado ni nani na alichomoka kutoka wapi?
Zakaria Okoth Obado aliyezaliwa mwaka 1962 eneo la North Kanyamkago, eneo bunge la Uriri, jimbo la Migori, alihudhuria shule ya msingi ya Rapogi, kisha shule ya sekondari ya St. Joseph's Rapogi kabla ya kujiunga na St. Paul Amukura na hatimaye akatua katika chuo kikuu cha Kenyatta alikosomea masuala ya elimu hususan sayansi na kuhitimu mwaka 1988. Alianza taaluma ya walimu mwaka 1991 katika shule ya sekondari ya Tarang'anya kabla ya kulikunja jamvi mwaka 2007 kama mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Chunge eneo la Kanyamkago alipojitosa kwenye bahari ya siasa akilenga kiti cha ubunge Uriri, lakini akagonga mwamba katika awamu ya mchujo wa vyama. Kwa kuwa ng'ombe akivunjika guu hukimbilia zizini, Obado alijiunga na vyama vya wakulima wa miwa eneo la South Nyanza, Soni, kupigania haki ya wakulima, hatua iliyompa fursa ya kuteuliwa kama mwenyekiti bodi ya sukari nchini mwaka 2010. Baada ya kujipanga sawasawa, mwaka 2013 alirejea tena kwenye siasa alipochaguliwa gavana wa kwanza wa Migori kupitia chama hivi hivi cha PDP na kumzamisha Profesa Edward Oyugi wa ODM, chama alichogura baada ya mambo kuvurugika katika awamu ya mchujo sawa na mwaka 2007. Ilipotimia mwaka 2017, Obado aligonga vichwa vya habari alipomwangusha Ochilo Ayacko kwenye mchujo wa chama cha ODM na pia kwenye uchaguzi mkuu, ushindani uliofikia tamati katika mahakama ya rufaa iliyoidhinisha ushindi wa Obado. Mwaka uliofuata, Septemba mwaka 2018, Gavana Obado alijipata pabaya kizimbani na kuwa gavana wa kwanza kushtakiwa na kosa la jinai kufuatia mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo, Sharon Otieno, kesi inayoendelea mahakamani. Na sasa kiongozi huyo ambaye amejitegemea pakubwa kisiasa na kustahimili mawimbi ya ODM himaya ya South Nyanza mara mbili kwa kukaidi masogora wa siasa chamani ODM, sasa anakabiliwa na changamoto nyingine mahakamani na ODM yaonekana imepata mwanya wa kulipiza kisasi.
It is the resolution that the MCAs are going to take steps from today to have the governor impeached.
Baada tu ya kufikishwa mahakamani mara ya pili, ODM iliwaita wanachama wa bunge la Migori katika makao makuu ya chama na kuwapa agizo la kumfurusha Obado kama gavana, hatua ambayo mdadisi wa siasa Michael Agwanda anadai ni hesabu kombo kwa ODM.
We know it is not going to be easy because we are aware that there are attempts even to influence the MCAs not to do that, but the party is pronouncing itself that the governor should be impeached.
If the party wants any changes, it is not enough for them to speak from Nairobi. It would have been better for them to initiate this arrangement from within instead of trying to do a top-to-bottom approach.
Aprili mwaka 2017, kamati ya nidhamu ya ODM ilimtoza faini shilingi milioni 2 kufuatia vurumai zilizotanda baada ya wafuasi wa Obado na Ochilo Ayacko kukabiliana kwenye mkutano uliokuwa unaongozwa na naibu kiongozi wa ODM Gavana Hassan Joho. Uhasama wa kisiasa ulizidi kwani Obado alikataa kumpigia debe Ochilo kwenye uchaguzi mdogo wa seneta, ingawa wote walikuwa chama kimoja cha ODM, na badala yake akaegemea mgombeaji Eddie Oketch wa chama cha Federal.
Gavana Obado anayesemekana ni kiongozi mwenye uhusiano mwema na raia, anasemekana kuwa mtu mtulivu mbele ya umma, lakini mtu asiyeachilia anapolenga anachotaka.
Obado is not an easily pushover, and that is going to be a mount of work. It will be a hill of work. They'll have to climb it. That is why it is not possible to impeach Obado that fast, even though that will be their interest, even though that is the pronouncement of the party, but that is not generated from what we call bottom to up approach.
Obado sasa ana kibarua kigumu kumenyana na pambano lililoasisiwa jijini Nairobi linalotarajiwa kutekelezwa mashinani huko Migori kabla ya kurejeshwa tena Nairobi bungeni Senate iwapo njama itatekelezwa ilivyopangwa. Duncan Khaemba, KTN News.
Kutoka kaunti ya Migori kule tuelekee kaunti ya Baringo ambako wakazi kutoka sehemu